Ndo mbuga zetu hizi wanyama.
Brother, huyu mnyama gani?
Huyu ni lion.
Lion. Kwa nini amekuwa na umaarufu mkubwa sana watu kumfahamu? Nadhani.
Kwanza huyu mnyama kwa jinsi mimi ninavyojua, huyu ni family Felidae kisayansi zaidi nikikuelezea Felidae.
Family? Kiwa na maana gani?
Familia ya nyau Felids.
Nyau Felix.
Nyau Felids, Felidae family. Yaani paka wote yani, ila huyu ni paka mkubwa yani.
Okay.
Yeah.
Na huyu?
Huyu ni kifaru au kwa lugha nyingine
Ulikuwa unamfahamu huyu?
Huyu namfahamu.
Ndio namfahamu.
Eh?
Namfahamu kifaru.
Anaitwa nani? Kifaru.
Ndio.
Mara mwisho kumuona kifaru umuona wapi?
Ngorongoro.
Ngorongoro.
Ndio.
Ukiwa umeenda as nini?
Mwaka juzi.
Bro, uko unatupa historia kidogo ya hawa wanyama. Oh, hey, huyu umetuambia huyu ni Ferudaris.
Panthera leo.
Rio. Hapo huyu sasa.
Huyu ni kifaru ambaye ni rhinoceros.
Usiondoke mwamba mara moja tu. Usiondoke dakika.
Huyu ni kifaru ambaye ni rhinoceros.
Eh?
Na wako jamii mbili, kuna black rhino na white rhino.
Okay.
Yeah. Ambao kwa Tanzania sisi tuna huyu hapa black rhino. Kwa white rhino anakuwa yuko South Africa. Yeah.
Huo leo mkubwa umepata wapi?
Nimesoma na muda mrefu nilikuwa niko porini hifadhini Serengeti. Ya, sema kwa sasa hivi najisikiza sikiza na mishemishe tu za hapa mjini. Mambo na low season na makampuni ya watu. Sasa nauelewa na hivi vitu rasta.
Tofauti ya Ngorongoro na Serengeti ni nini? Kwa nini huku kuna bonde alafu huku Serengeti tunaona kuna tambarare kubwa sana? Maana wewe umeshatuambia kidogo, umepitia pitia huko.
Serengeti ukicheki Serengeti, maana Serengeti ni tambarare. Kwa Kimasai Serengeti ni tambarare, ila maana ya Serengeti ni endless plain. Kwa wanaonielewa ni magaidi waliokaa na waliosoma, ni endless plain. Alafu Ngorongoro kwa sababu iko juu kutokana na altitude yake, yani ni juu na huku chini ni tambarare. Yeah. Labda naweza kukueleza pia Serengeti itabaki kuwa hifadhi, Ngorongoro ni conservation. Yeah.
Kwa mtu basa watazamaji wanapenda kusikia hapa. Tofauti ya uhifadhi na mbuga ni nini?
Uhifadhi unakuwa kuna maisha ya watu na mali asili, ila mbuga inakuwa ni wanyamapori na vitu vya asili ambavyo viko porini. Yeah, man.
Ikitokea leo Simba, brother, Simba anaongea. Yaani anazungumza kama mimi ninavyozungumza. Unadhani angeweza kuwakataza nini Watanzania au binadamu wanaoenda kuwatembelea kule?
Ujangili tu sana sana.
Jangili.
Ndio.
Jangili kwa namna gani? Hebu tuongee kidogo.
Yaani kama vile wanavyochuna ngozi, kuwatoa kucha zao hizo kwenda kufanya biashara huko.
Yeah. Yeah.
Hivyo man.
Okay. Na brother, ingekesi huu mnyama huyu hau huyu angekuwa anaongea, unahisi angewakataza nini wanadamu?
Naweza nikamsupport brother hapa kuhusu jangili na angeeleza kwamba ni watu watunze mazingira.
Okay.
Yeah. Na wafuate taratibu za uhifadhi na pia ni wapende kufuatilia utalii wa ndani, yani kwa ajili ya manufaa vizazi na vizazi, sio tu kwa ajili ya watalii watu wanaotoka nje.
Okay.
Yeah.
Ingetokea leo hii nakupa fursa kwenda kutembelea mbuga za wanyama zilizoko hapa nchini Tanzania au vivutio vyetu, ungetamani kwenda kwenye mbuga gani?
Mi ningeenda hapa kwetu Serengeti hapa.
Serengeti. Kwa nini unavutiwa huko na sio mbuga zingine za wanyama?
Navutiwa huko kutokana na wajua kila mbuga ina wanyama wake tofauti. Japokuwa wote ni wanyama aina moja animal, lakini ni wana design tofauti tofauti. Ndiko
Leo nikakupa ubalozi wa kutangaza vivutio vyetu vya Tanzania. Unahisi ungeanza na kipi ambacho unahisi hakijatangazwa vya kutosha?
Sana sana ningeanza na yani nadhani sasa hivi kama mama ametutangaza sana kama hii Royal Tour ilokuja, kwa watu sasa hivi wamejitambua zaidi yani. Hivyo tu.
Leo wewe ni balozi. Sogea hapa Momba kuona. Wewe ni balozi leo. Balozi, nimekupa ubalozi wa kutangaza vivutio vyetu vya ndani. Unahisi ni sehemu gani ambayo ungeanza nayo ambayo haijatangazwa sana na wananchi hawafahamu?
Ningeanza na kusini ambapo ningecheza na circuit ya kuanzia Ruaha, Mikumi, hizo nyanda za kusini. Serengeti inafahamika sana na Ngorongoro, ila na mitaa kanda ya Ziwa, kuna Western side kule, kuna Gombe mahali ambapo wanapatikana hawa gorillas na apes.
Hata pia visiwani, hata Zanzibar pia kuna utalii pia wa ndani.
Tanzania tuna Big Five. Big Five, nikisema Big Five unaelewa?
Yes.
Big Five ni mnyama gani na mnyama gani?
Big Five kuna rhino kama huyu, kuna elephant, kuna lion, kuna ngoja nimekutajia, kuna lion, yani simba, tembo, kuna faru, kuna chui na buffalo. Yes.
Okay. Hawa wanyama kwa wingi Big Five wanapatikana katika mbuga gani ya wanyama hapa nchini Tanzania?
Ukienda Serengeti nafikiri unapata. Yeah.
By the way, hawa ni wanyama ambao hawajui kuongea, si ndio? Lakini ingetokea wanyama wakaweza kupewa kinywa cha kuzungumza, unadhani wangewakanya nini binadamu wanapokuja kuwatembelea kwenye mbuga zao za wanyama?
Tusiwafanyie ujangili. Tusiwafanyie ujangili.
Ujangili una athari gani?
Una athari kwa sababu athari yake ni kwamba unawadisturb kwenye mazingira yao ya kiasili. Yes.
Na huyu?
Huyu anaitwa simba au lion.
Lion. Sifa zake kuu ambazo unazijua huyu mnyama?
Sifa zake kuu jinsi anavyoonekana huyu ni simba dume. Sifa zake ni anakula nyama, ni mnyama jamii ya paka. Unaona? Kwa hiyo chakula chake kuu ni nyama.
Kitendo gani ambacho wewe kutupitia huyu simba ukimtazama huyu simba unakumbuka, yani ni hisia gani inakujia? Either the dangerous au furaha?
Ujasiri.
Ujasiri.
Yes.
Eleza kidogo.
Ujasiri kwa maana kwamba ni mnyama mwenye ujasiri. Yes.
Okay. Mheshimiwa Suluhu Hassan ameweza kuzindua filamu ya Royal Tour. Ulisikia?
Nilisikia.
Ulisikia, na pengine unahisi na manufaa gani kwa utalii wetu wa ndani hapa?
Ni inaleta vyanzo vingi vya pesa ndani. Wananchi wanafaidika hususan wale ambao wako kwenye tasnia ya utalii na serikali kwa ujumla. Yes.
By the way, huyu ni mnyama gani?
Huyu ni rhino.
Huyu rhino kwa Kiswahili?
Yes. Faru.
Faru. Na huyu?
Huyu Mr. Lion.
Lion. Kwa Kiswahili?
Yes. Huyu ni simba.
Okay.
Yeah.
Ukimtazama huyu lion, nini unakumbuka?
Namkumbuka Faru John.
Oh, Faru John. Ambayo historia yake ilikuwa inasemaje?
Alipotea.
Ilipotea. Okay, by the way. Hawa ni miongoni mwa wanyama wapi wanaozungumziwa? Big Five?
Faru.
Huyu yuko ndani ya Big Five.
Yuko Big Five.
Mtajie Big Five ni?
Big Five tuna lion, tuna leopard, tuna rhino huyu, alafu pia tuna buffalo. Yes.
Yes. Hawa wanyama wanapatikana wapi?
Hawa wanyama wanapatikana Tanzania.
Eneo gani muhimu sana?
Serengeti wanapatikana, Ngorongoro. Ndio.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Ngorongoro na Serengeti kumekuwa kuna wanyama tofauti? Yaani kuna wanyama ambao ukiwakuta Serengeti wakuti Ngorongoro. Kwa nini?
Nafikiri tu ni asili yao. Yaani Ngorongoro na Serengeti kuna tofauti. Sasa kuna wanyama wanapenda ile open space, lakini kuna wanyama wengine pia ambao wanapenda yes.
Na mara mwisho kutembelea mbuga zetu za wanyama hapa Tanzania ulienda mbuga gani?
Mara ya mwisho nimetembelea Tarangire.
Tarangire. Ulifanikiwa kuona nini na nini?
Tarangire niliwaona tembo, niliwaona twiga, niliwaona antelope. Yes.
Unahisi kwa hisia zako kwa nini watu wa tuseme watu wenye ngozi nyeupe ndio wamekuwa wanaongoza sana kuja kututembelea vivutio vyetu vya asili, lakini sisi Watanzania wenyewe imefika mahali tunaweza tukaulizana huu ni mnyama gani na wala tafahamu?
Mimi nitaka kusema tu kwamba wale ni asili yao kutembea. Yaani ni watu ambao wanapenda kujifunza tofauti na sisi wa Tanzania. Wale ni watu ambao wanajiwekeza vizuri afu mwisho wa siku wanaamua sasa kwa likizo hii mimi nitaenda sehemu fulani. Ni kitu ambacho sisi wa Tanzania wengi tunaona ni, yani hatuoni kama ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Na sijui kama ni kwamba hatujafundishwa hicho. Kwa sababu kweli ukimuuliza Mtanzania kuhusu habari ya wanyama wengi hawafahamu kabisa. Ndio.
Kwa Kwa mwaka huu 2025 tumeanza mwaka huu na tunaendelea na mikakati yetu kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, na sasa hivi katika kipindi hichi cha wapendanao ambao tunatambua tarehe 14 mwezi wa pili huaga kidunia, tunasherehekea siku ya wapendanao au inaitwa Valentine Day. Na sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tumetengeneza kampeni nyingine ambayo inaitwa Valentine Weekend Getaway na TANAPA. Kampeni hii ambayo tumechagua kuizindulia katika Hifadhi ya Taifa ya Kisiwa cha Saanane.